Na mtazamaji, tukianza na taarifa iliyojawa na simanzi ni kwa washukiwa watatu ambao ni pamoja na mwanafunzi wa kidato cha nne wamekamatwa kwa kuhusishwa na mauaji ya mwalimu mmoja mjini Nakuru. Mwalimu huyo anayejulikana kama Peter Mogusu alishambuliwa alipokuwa zamuni wakati wanafunzi walikuwa darasani usiku katika shule ya Hopewell. Kulingana na mkurugenzi wa shule hiyo Vitali Sticks Kahenda, mwalimu aliyeshambuliwa alikuwa amempokonya simu ya rununu mwanafunzi huyo wa kidato cha nne wakati wa mchana. Inasemekana simu hiyo ilikuwa ya mshukiwa mmoja ambaye si mwanafunzi lakini anaishi ndani ya shule.
Tuliweza kufika mahali hapa na kweli tulipata ya kwamba mwili wa mwalimu ulikuwa chini, na kwa upande wa kichwa inaonekana ya kwamba alikuwa amegongwa, na hatuwezi tukajua alitumia chombo gani kugonga, lakini upande kichwa ilikuwa imepasuka mpaka ubongo ulikuwa chini.
We brought the whole team here led by the OCS. They arrested two young men, these are outsiders, and what they call an accomplice from our school here, a Form 4 student.
Na mkokeli mtazamaji, hiyo ni taarifa ya kusikitisha. Naomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Hayo yakisalia ni kwa ibada ya wafu ya afisa wa GSU aliyefariki katika shambulizi la Dusit imefanyika hii leo baada ya afisa huyo ambaye ametajwa na wengi kama shujaa aliyefariki akiwaokoa Wakenya. Afisa huyo anajulikana kama Japheth Ndunguja alikuwa tegemeo kwa familia yake.
Constable was one of the officers who was deployed in those critical areas to ensure that the bad guys were neutralized. At the true, we worked with these officers from around 3 p.m. on 15th, that was on Tuesday, up to the following day. We had worked for about 19 hours before now we are able to neutralize and ensure that the fluid situation has gone back to normal. But early that morning, at around 6:30 in the morning, where my brother was deployed, he was able to prevent the terrorists from leaving the building that we had contained them. Because one of the terrorists wanted to leave that building, the D2, Dusit Hotel D2, and enter the adjoining building where we had some more people there. My late brother was able to prevent that from happening. And by so doing, his life was on the front line. And that is how he met his death.
A special brother is a hard to find. You are a brother to remember, a friend I miss so much, a special someone I can't replace. I wish you could have stayed forever. Brother, you will always remain in my heart. Goodbye, brother, till we meet again. Rest in peace. Thank you.
Thank you. Is the great honor and gratitude from the government to the family, the parents, sisters, and brothers of the bereaved. Your son died so that Kenyans may be rescued from instant death. God bless you. God give you peace. It is very painful to lose a young man of the capacity the Commandant General Service Unit and the entire multi-agency team could trust with the responsibility of containing terrorists. Once again, God bless you. God give you peace. To the rest of the Kenyans, what we want to tell Kenyans today is that Japheth, whom we are mourning today, is part of a large group of Kenyans in the Kenya Defense Forces, in the National Police Service, and in other security agencies, whom the government you are elected entrusts with the responsibility of underpinning our rights And fundamental freedoms. The assurance you may get from the entire government is that Japheth did not die in vain. He died so that the terrorists can be defeated, and we shall defeat them. Finally, to my colleagues, yours is a challenging calling. I have told people that I have been in fire exchanges during my life as a police officer, but never once really have I ever been called upon to contain the kind of terrorists Japheth died defending ably. What the multi-agency team at 14 Riverside did is could be a first in the world, where terrorists intent on killing as many people as possible are within the first 1 hour quarantined and pushed to a corner so that their targets can be evacuated. That was a great act of tact, a great act of courage. God bless all the policemen. God bless the commandant of the GSU who led this operation. And the lives which were lost are too many. Japheth is very dear to us. But as a security person myself, I can tell you this is a case will be studied for a long, long time, because the commandant was not only able to evacuate humanity, people of all nationalities, he was able to do so with minimal casualties. The responsibility, the power over life and death is that of God. And I would want to tell you today, those of us who are believers know that our firstborn to die so that we may live is Jesus Christ. And today we have no doubt Japheth died so that humanity may live.
Nachukua nafasi hii kutoa risala zangu binafsi za jamii na Wataveta wote kwa ujumla na Wakenya wote kwa ujumla kwa jamii ya Bwana na Bi Nuru kwa kumpoteza shujaa huyu mtoto wetu Japheth Ndunguja Nuru. Nafikiria kwa wale ambao walikuwa wamemfahamu kijana na wenzake waliokuwa naye kazini, walijua sababu yake kubwa sana ya kuingia kwenye Discipline Forces ilikuwa kwa sababu ya kuwa apigane na hawa ambao wamekuwa wakituletea shida nchini. Alikuwa ametaka sana kuingia ili aweze kushinda nguvu za magaidi hawa, haswa baada ya mkasa wa Westgate. Hivyo basi shujaa huyu kwenye akili yake alikuwa na nia na uamuzi wake wa kuwa lazima wapigane na magaidi hao, na kama vile wenzake wakubwa wake walivyosema ni kuwa amepoteza maisha yake akijaribu kupigania nchi yake na kuokoa maisha ya wengine. Kitu kile ambacho nitakachosema ni kuwa kuna watu ambao huwa wanazaliwa ili waweze kufanya kazi fulani. Shujaa huyu aliyelala hapa, wakati Mwenyezi Mungu alivyomuumba, alikuwa azaliwe aje afanye kazi hii ambayo alikuwa akifanya. Sikubahatisha.
Na mtazamaji, licha kifo kumkodolea macho, tutamkumbuka afisa huyu kama shujaa aliyejitoa mhanga ili kuwasaidia Wakenya waliojipata katika shambulizi hilo la Dusit. Kufikia hapo, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, usiende mbali, nitarudi kwa muda usio mrefu.